Ni taratibu, usipoifuatilia itakupita. Kwa hivyo tunataka tuanze na tutasoma kitabu cha Timotheo, tunaendelesha 2 Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza 2, sawa? Tunaanzia hapo tukiendelea. Kwa hivyo fungua Timotheo wa kwanza 2 na tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Inatufundisha kuhusu maombi, imani na utulivu. Kwa hivyo unajua kuna watu wengi wamepoteza maombi, wamepoteza utulivu. Ndiposa Mungu ameleta hiyo maandiko tuweze ku... Nyinyi mnasema mnaenda kununua ama kwa mteti ama kufanya nini? Kama kitu imekwama mnaenda kufanyaje? Basi sasa tutasoma hiyo maandiko kabla tujasoma tuombe. Baba, na asante na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Bariki kwa sababu unatupenda na unatujali. Lijenge mioyo ya watu ambao wako tayari kupokea neno hili. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen. Tasoma mwandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo, Timotheo wa kwanza 2 kuanzia penyewe. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
So unaona, kabla ya mambo yote tujafanya, nimekwambia nataka kuenda polepole. Inafaa tuwe watu ambao tunapenda tua kuomba. Tukija omba na tuwe na sala, tutakuwa na amani. Chochote ambacho tunataka kufanya tutakuwa tumeshapata mamlaka. Sasa walikuwa wanaambia watu, huyu ni Paulo, ya kwamba kabla mjaamuka mtoke, kabla mjafanya kitu chochote, kitu cha kwanza ni dua. Na hakusema wahubiri, hakusema bishop, amesema ifanyike kwa watu wote. Hiyo inamaanisha wote inafaa tuwe watu wa maombi. Hata we mshiriki, ukuwe mwanayuti, usipoomba shetani atakupata. Ukikaa tu bila kuomba na kulilia Mungu hautakuwa hatarini. Ndiposa akaambia kila mtu anafaa kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee tuone.
Kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani,
Tuishi maisha ya utulivu na amani, sio maisha ya kuchocheana, kusengenya wenzetu, kuongea mambo ya uongo, kudhulumiana katika ndoa zetu, pengine mzee na mama waelewani na watoto. Hapana, tuishi maisha ya utulivu. Utulivu inamaanisha kwamba mahali penye tuko hakuna siri, hakuna vikwazo, hakuna kudharauliana. Hapo mahali ndio penye kuna amani, hapo mahali ndio penye kuna utulivu. Sasa tunaambiwa tuishi katika utulivu na amani.
katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu mkombozi wetu.
Tunaona hili, yani ikiwa tutakaa kwa utulivu, kwa amani, linakubalika mbele ya Mungu wetu ambaye ni mkosi wetu. Lakini tusipokaa katika utulivu na amani, hata saa hii hatukubaliki. Ndio unaona maisha imekuwa ngumu, hata ukijaribu ni balaa, hata ukijaribu kuleta furaha hakuna, hata usiku ukienda kulala haulali. Yaani maisha yako imekosa utulivu. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tujifunze tutapataje hiyo utulivu na hii amani tunaweza ipata kwa njia gani? Hiyo inatakikana tukitaka kupata utulivu na amani tuwe tu watu wa kuomba, si kitu ingine, si kulamba kitu ndio ulale, kuomba tu. Na kuomba kwako wewe unamaanisha. Unajua kuna maombi ya kuombaomba tu na kuna maombi ya kumaanisha. Maombi ya kumaanisha ni ile maombi unaomba mpaka unaingia deep. Na unaona kweli hata wewe ukiomba unabarikiwa. Unaona kama ukiomba kweli maombi yako inaenda.
Yes.
Unajua kuna kitu unaweza kuwa unang'ang'ana nayo, lakini hiyo kitu imekuwa ngumu. Hata kuna maombi mengine ukiomba unaona ni ngumu, roho yako ni mzito, umekosa hata amani, hiyo maombi haiendi. Maombi yenye inaenda ni ile mtu ako mwepesi, hata anajisikia maneno yenyewe ya kuomba inafanya nini? Inakuja tu. Huyo sasa ana utulivu katika moyo wake. Na unajua katika hii dunia hauwezi kuwa na utulivu sana, kwa sababu kuna vitu tunakutana nayo dakika kwa dakika. Unakutana na hii saa hii, unaweza pata ripoti ya mtoto wako amefanya kitu asubuhi, mume wako naye ama mke wako naye jioni anakuja na ingine.
Sasa usipokuwa mtu wa kuomba, kwa hiyo utakaa bila utulivu. Utakaa kila wakati ukijihurumia, utakaa kila wakati na wasiwasi, kwa sababu huna utulivu. Tuendelee.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi katika Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Si unaona Mungu anataka hii mambo tunapofanya ataleta upatanisho. Upatanisho wetu na Mungu itafanya tuende mbali. Upatanisho wetu na Mungu itafanya tukue watu wa imani. Upatanisho wetu na Mungu utafungua njia zetu zilizofungwa. Upatanisho wetu na Mungu atajibu maombi yetu kwa wakati. Najua pia kuna maombi unaweza omba kila wakati, yaani umeomba kwa muda mrefu, lakini hujawahi ona matokeo. Mpaka shetani anakuambia usiombe, wacha. Unasumbukania nini? Lakini sasa tukiwa na utulivu, maombi yetu itajibiwa kwa wakati. Unajua mimi niliimba wimbo ingine nikasema Mungu anitendee mema kama sijakufa. Na hiyo wimbo kulikuwa na kitu chenye nilikuwa naombea. Nilipata hiyo kitu. Kwa hivyo hata wewe ambia Mungu akupatie utulivu na akupee nafasi ya tua. Yaani uwe mtu wa maombi. Najua mimi nimeshagundua kwamba Wakristo wengi hawaombi. Kusema tu ukweli, hatuombi. Najua ukiomba haraka haraka umaliza haraka, hiyo huna utulivu. Bwana asifiwe. Unaomba haraka haraka unachelewa kwenda sokoni. Unaomba haraka haraka sijui nini. Unaomba haraka haraka usingizi imekushika. Hiyo haina utulivu. Utulivu utachukua nafasi yako na uombe pole pole tu, pole pole tu. Ukishamaliza tena utachukua nafasi ya kuenda kwa kipindi kingine ambao utakuwa umejipanga kufanya. Sasa unaona hiyo maneno. Lakini ukiwa unaomba haraka, hiyo inamaanisha hata maombi yako haina ukweli. Kwa mfano, ukiwa unataka kuandikia mtu barua na uko na fikira mingi sana na unaanza kumwandikia, utaandika maneno yenye itakikani. Bwana asifiwe.
Amen.
Halafu huyo mtu akienda kusoma atakwambia, mbona umesema hivi, utashtuka. Kwa sababu ulikuwa na haraka. Sasa vile uliandika hata hukuwa unapitia. Hata kwa hii kanisa kuna tuko watumishi wengi, washiriki wengi, lakini kila mtu ana mwendo wake. Kila mtu ana utaratibu wake. Kila mtu ana tabia yake. Sasa ndio kwa sababu nakwambia kwamba ukitaka tu ufanye mambo yako kila kitu iende sambamba, kuwa na utulivu. Wangapi watapokea utulivu leo?
Amen.
Lakini wasiwasi itakupotezea vitu mingi. Wasiwasi itaharibu vitu mingi, ni vitu ya maana ya muhimu katika maisha yako. Najua hata kama una utulivu, pengine kuna watu hapa wameokoka, ni washiriki wazuri kabisa, lakini wameoleka kwa watu kichwa ngumu, wamekataa kuja kanisani, wamekataa kuokoka, bado ni walevi. Unajua hiyo tena inakufanya huna utulivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema mimi naenda kanisani, nahubiriwa injili, naomba, nachangamka, lakini wakati narudi, nikirudi kwa nyumba nitaenda wapi? Sababu ile unatoka tu kwa kanisa na unaanza kufikiria leo sijui atarudi na gani. Hiyo unaweza kukosa utulivu kwa sababu environment wanahitaji mahali unaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali penye unaishi ni kubaya. Sasa unajua kama ni kubaya, kitu ambacho kinaweza okoa wewe ni kuomba kwa bidii. Omba kwa bidii ili ushinde shetani. Omba kwa bidii moyo wako ukue na amani. Halafu nataka kufunza kitu ya uzoee bwana yako. Bwana asifiwe. Zoea bwana yako. Na wewe mama, wewe mzee, zoea mke wako. Unajua utulivu ikianzia nyumbani, kila mahali, kila kitu chenye unafanya hiyo siku kitakuwa sawa. Lakini kama ulitoka nyumbani kuna mafarakano, hakuna utulivu, hata ufanye nini itakuwa tu mbaya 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 mbaya, hakuna kitu utafanya kizuri.
Amen.
Sasa ni vizuri kuzoea huyu anapenda tu hivyo, kwa sababu hata kuna mwingine akisikia umebarikiwa, pengine umefanya biashara na Mungu akakubariki, ataona wivu. Mzoee tu, hata vitu zingine usimwambie. Sababu ukimwambia tu nimepata pesa fulani, vita imeanza. Na ukimpea anaenda kwa pombe ama anaenda kwa shughuli zake. Sasa vitu zingine tuzoee kujifunza ili tukae na utulivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tusipojifunza hivyo, kila wakati utakaa na uchungu na mambo mengi. Tuendelee.
Mwanadamu Kristo Yesu ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya watu wote atakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya hao nimewekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo.
Sasa unaona kwamba wanasema Mungu Yesu Kristo alifanywa mwili kama wewe, akaonekana tu kama mwanadamu, ndiye akasulubishwa kukupea wewe imani. Sasa hata sisi ni binadamu, mateso yenye tunapitia ndio tunasulubishwa. Yale unapitia machungu ndio unasulubishwa. Lakini ukijikaza kuwa na tua kila wakati, wewe ndio utakuwa mshindi. Vile Yesu alifufuka ndio vile pia wewe utashinda hiyo maneno, majaribu ambayo inakuja kwako, na utakuwa sasa umeshinda na umesimama. Sasa sisi tunajifunza leo mambo ya kuishi na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu leo ni kuishi na utulivu. Lakini unapoangalia utaona kuna watu ambao waishi na utulivu kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao hawaishi na utulivu kwa sababu ya mapato. Pengine mapato yako iko chini na vitu zenye watu wengine wanafanya pia wewe unatamani. Wewe fanya yako ile unatoshana nayo, utakuwa tuna utulivu. Kuna watu wanavaa nguo 5,000, wewe vaa hiyo ya shilingi 500 na ujisikie tu uko sawa, utakuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejenga makorofa, wewe uko kwa kanyumba kadogo, usikate tamaa. Kaa tu na hapo na uishi ndani ukiomba. Kuwa na tua kwako kanyumba. Baadaye Mungu atakusongesha polepole. Kwa sababu usipokuwa na utulivu kwako kanyumba ndio uombe, Mungu hatasikia maombi. Utakuwa na waiwai. Na watu ambao wako na wasiwasi, Mungu ajibu maombi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujipange, kwa sababu Mungu anataka tuwe watu wa tua, watu wa maombezi, alafu tuwe na utulivu. Tunaenda kitabu cha Luka. Tunamalizia hapo. Nataka tukufundishe, sitaki kuhubiri. Tunaenda Luka 1, fungua Luka 1, pia tunaanzia tu mstari wa kwanza.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo, Luka 1 kuanzia mstari wa kwanza 1. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga na kutaratibia habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Unaona kuna watu ambao wanaweza kujitokeza katikati yetu na wataanza kutunga maneno juu yako, juu ya mwingine, juu ya kanisa, juu ya boma yako, maneno yenye hakuna. Na hao watu wako katikati yetu. Sasa tunaambiwa kuwa wajasiri. Bwana asifiwe. Saa ingine hata ukisikia kitu kifanye kama husikii. Saa ingine hata kifanye kama wewe hauoni. Lakini ukijifanya kila kitu macho kubwa unaona, masikio yako unasikia imetoboka. Kila wakati utakuwa unapata uzito katika moyo wako, kwa sababu ni lazima utakutana na hao watu, utakutana na hiyo maneno. Tuendelee.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno toka mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
Kuwa mtu ambao unajitafutia usahihi katika wokovu wako, si wokovu wa rafiki, wa mke wako, wa nani. Jipatie usahihi katika wokovu wako. Kujipatia usahihi katika wokovu wako ni kutenda yale maandiko inasema. Maandiko inasema tufanye nini? Unafanya. Umeshapata tik. Biblia inasema tufanye nini? Unafanya. Umeshapata marks. Bwana asifiwe. Sasa baadaye mwisho wa hiyo marks itawekwa pamoja na unakuwa sahihi. Unapata sasa wewe ndio number 1 kwa kanisa. Kwa matendo mazuri, kwa kuingia kila Jumapili, kwa kufanya nini, wewe ni number 1. Lakini umesikia mwanzo kuna watu katikati yako. Haleluya.
Amen.
Hata mtu atakuja anakuambia enda ringia huko. Unaenda kwa kanisa ya dada yangu ndio unaringia. Na hata mimi si dada yake. Yaani watu wako tu wa kuongea ili uvunjike moyo urudi wapi? Nyuma. Sasa hawa watu tukitaka sisi tupate marks, tukifanya kama Yao hatusikii. Haleluya.
Amen.
Mtu asikudharau na wewe ujidharau.
Yes.
Wakati mtu anakudharau wewe endelea kuwa tu wewe.
Amen.
Endelea tu kukaa wewe. Sababu ukianza mambo ya kujidharau pia unawapatia nini? Nguvu. Na ukiwapatia nguvu watakusumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Wataendelea kukuletea rumaneno, rumaneno, rumaneno ili uonekane kwamba umekwasika na umerudi chini. Sasa wewe ni kuendelea tu na mwenendo wako, ile maombi yako tu ya polepole, hiyo tu uwezo wako kidogo ile, enda tu hivyo polepole. Vile tu Mungu amekubariki hivyo, enda tu polepole. Hiyo nyumba yako tu kaa tu ndani polepole. Haleluya. Kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta kama umepoteza marks.
Amen.
Na ukipoteza hautakuwa na usahihi mbele ya Mungu. Tuendelee.
Kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Maneno ambayo mnafundishwa kila Jumapili. Tunahubiri hapa injili moto moto sana, kusema tu ukweli. Bwana asifiwe. Maneno ambayo unafundishwa kila siku yashike na uanze kuifanyia nini kazi. Maana huyu anasema ushike yale ulifundishwa kutoka mwanzo, si ya leo peke yake. Kumbuka ile ulikuja ukahubiriwa ukaokoka, unganisha na ya juzi na ya leo na ya kesho kutwa. Ukiweka pamoja sasa utaona inakupatia msingi. Na hiyo msingi itakufanya kuwa mtu ambaye uko sahihi. Yaani watu wanakutafuta makosa lakini hawakuoni. Kwanza hii kanisa ni number 1 kwa makanisa yote. Kwa sababu gani? Hii kanisa vile ilianza haina sponsor yoyote. Na nyinyi mko mnaendelea.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi hapa tumesomesha watoto maprofesa watukani lakini hawakupata sponsor. Sisi wenyewe tu. Mpaka saa hii tunakula matunda. Sasa sisi hatuko vibaya. Haleluya. Sababu umemtegemea Mungu. Na vile umemtegemea Mungu unaenda taratibu. Watu wanafikiria ndio unashindwa, kumbe ndio unafanya nini? Unasonga pole pole. Sisi hatuna mbio, alafu tutaki sifa. Haleluya. Usitafute sifa. Wacha sifa ambayo iko ndani yako itaonekana kwa yale itatokea ndani yako. Najua watu wanaweza tu kuangalia na kutoa macho. Ah, huyu hapana. Ah, huyu hapana. Lakini kuna kitu Mungu atafanya, hiyo kitu itakufanya wewe kuonekana kumbe ulikuwa mtu ambaye uko na idea. Ulikuwa na kitu ambayo ulikuwa unafikiria unaweza fanya.
Idea.
Sawa sawa. Sasa wewe ile mawazo yako ama maono yako endelea tu kuyalea polepole. Haleluya.
Amen.
Endelea tu kuomba tu kwa hilo jambo pole pole tu. Yaani unakuja, naenda nini kila siku mbona? Na wewe unakuja tu. Unaenda nyumbani unapiga kelele ya mambo, anasema na hata akipika si na hii iko kwake. Unaomba tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho unatafuta ni usahihi. Usahihi wa wokovu kwa Mungu wako. Tuendelee.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Tunaona Zakaria na Elizabeth walikuwa watu wa Mungu. Walienda na utaratibu kumpenda Mungu wao. Ingawaje walikuwa na shida katika maisha yao, lakini shida yao waliweka kando na maisha yao wakaiweka Mungu akuwe mbele. Sasa katika maisha ya Elizabeth na Zakaria, kitu cha kwanza walikuwa wanaamini ya kwamba maisha yao iko vile Mungu alitaka ikue.
Amen.
Najua ukiamini maisha yangu iko vile Mungu alitaka ikue, hautakuwa na wasiwasi. Lakini kitu ambacho kinatuhangaisha, tunaanza kuiga. Unaikaika. Ukiona mtu amefanya nini pia wewe unataka. Mtu akitoboa mapua, na unajua Waislamu ndio wanabomoa, pia wewe unatoboa. Mtu akivaa longi pia, yaani kuikaika ndio inafanya imani yetu inarudi chini. Lakini ukiwa tu na msimamo kama hao watu wawili, Elizabeth na nani na Zakaria, utaenda tu mbali. Bwana asifiwe. Utaenda mbali na watu hawaoni, lakini wewe ndio unafanya nini? Haleluya. Sasa kitu ambacho nataka kufanya leo ni mambo matatu.
Kwanza tuishi kwa utulivu, to make sure tunafanyiwa usahihi. Alafu kitu ya tatu, tukue wacha Mungu kama huyu mpendwa.
Mungu.
Endelea pale.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Alafu walikuwa ni watu wanapenda kanisa kabisa, lakini walikuwa hawajawahi pata mtoto. Bwana asifiwe. Walikuwa tasa, hawakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Sasa kila wakati neno la Mungu hao walikuwa wanafanya, lakini watu wanatunga nini? Si umesikia mwanzo? Wanatunga maneno, lakini nao wanaendelea na utu. Na tena kwa utu hawakuwa wanasikia ya watu. Walikuwa wanasikia Mungu anataka nini. Mungu amesema nini. Wakaendelea na hiyo utasa wao, wakakuwa wazee ambao hata wajiwezi, wajielewi. Wewe unaweza kuwa tasa kwa kazi, kwa mapato, kwa maisha yako, lakini huko mbele Mungu atakukumbuka ikiwa utaendelea kutenda, ikiwa utaendelea kuwa mcha Mungu. Ndio mimi sipendi watu wa kuchanganya. Mimi nikiona watu watumishi washiriki wanachanganya maneno huwa nasikia uchungu. Bwana asifiwe. Unajua wakati tu unajichanganya pap, umepoteza kitu kubwa sana. Kwa sababu hizi baraka za Mungu zinataka watu kama Elizabeth na nani na Zakaria, watu wavumilivu. Haleluya.
Amen.
Watu wavumilivu. Kama kuna mshirika hapa nilienda kwao matanga, nikaona yeye amejipanga tena, anasema mimi niko na kanisa yangu, bishop wangu hapo. Watu wanakuja na nini na nini, yeye amengoja mimi tu. Hana haja na hao, hata hana shughuli. Ni vizuri sana kila mtu kuwa na imani na msimamo. Msimamo kama ya Elizabeth na Zakaria. Nawapenda sana. Tuendelee.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Alafu kura inaweza kuangukia leo. Mungu aseme leo maombi ya leo, we fulani ndio atatoka hapa amefunguliwa. Fulani ndio atatoka hapa amepokea kitu fulani. Si lazima tupokee wote siku moja. Haleluya. Wewe unaweza pokea kesho, mwingine mwaka ile ingine, mwingine ile. Lakini Mungu anatupanga pole pole. Sasa usione kama hujapokea uanze kuona ya kwamba Mungu asikii maombi yako. Bwana asifiwe. Kura ilimwangukia ghafla. Kumbe hiyo siku ilikuwa ni yake. Ndio unaona nikiingia hapa nasema kila mtu changamka. Yaani nataka uchangamke ili hiyo kura ikikuja ione roho safi iko wapi? Inaanguka. Bwana asifiwe. Lakini sasa kura, yani hiyo nini inakuja? Baraka inakuja inazunguka kwa hii kanisa. Huyu alisengenya jana, huyu hakutoa fungu la kumi, huyu ni mwenye fitina, huyu alifanya usharati, huyu hiyo kura inafanya nini? Oh, hatubarikiwi. Oh, kura inakuja. Bwana asifiwe. Lakini sisi ndio hatujakuwa tayari. Sisi ndio hatujakuwa waaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Tukianza kutenda yayo ambayo Biblia inasema, kura ituangukie. Shida iko wapi? Bwana asifiwe. Na mimi siku hizi kila nikitoka hapa napokea kitu. Na wewe? Ushuhuda ndio sikupatiani sababu wewe nakujua. Tuendelee.
Na mkutano wote wa watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikika, na mkeo Elizabethi atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
So unaona wanasema hata hizo baraka zikikuja tena utafadhaika. Walaenda, hey, kweli, hey, kweli. Ilikuja tena Zakaria alikuwa anatamani muda mrefu. Tena akaanza wasiwasi. Kweli mimi naweza lea mtoto kweli? Nitamtunza aje? Kuna baraka zingine unaomba ukifikiria ni mchezo na zitakuja. Bwana asifiwe. Hizo baraka zitakuja. Wengi omba Zakaria tena kweli. Ninataka nikwambia kwamba hakuna mtu ambaye kwa hii Biblia aliomba kwa imani na akakosa kupata majibu mazuri. Yule ambaye hakupata majibu alikuwa anajichanganya. Haleluya. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anaomba tu kwa ukweli, kila mtu ukisoma hii Biblia utapata hata iishe miaka ngapi, Alipata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna rafiki yangu mwingine ametafuta kitu fulani, amekulwa pesa, lakini juzi nimeenda tu kwake siku moja tu amepata.
Amen.
Tena nilienda na Jane na Kombo siku moja tu. Saa hii hata haijaisha miezi 3. Kila unaomba utapata. Lakini Mungu anapotuma malaika kuzunguka, roho yako ikaaje? Hebu angalia yako mwenzako, roho yake iko. Unaweza hata kataa kusalamia mwenzako ati ulimkopesha shilingi 10 ama 1000 hakukulipa. Hiyo tu. Unaona hizi vitu tutawacha hapa duniani.
Yes.
Maisha yetu ni muhimu kuliko vitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako ni ya muhimu sana sana kuliko vitu. Ndio kwa sababu Mathayo alisema akichukua shati, akichukua koti, mpe hata shati. Ubaki uchi. Yes. Mpe tu. Haleluya. Sasa wakati wengine mkipoteza vitu zenu mnaisha, mnakonda, mnakosa amani, unakosa vitu za dunia zenye unaweza kufa uache, sikufanya uache Mungu, sikufanya ukose amani. Bwana asifiwe. Chukua imani ukijua kwamba wewe ni mkubwa. Mtu ambao unaona majaribu, wewe ni mtu wa imani. Mtu hivi hivi aonangi majaribu. Mtu wa imani ndio shetani anaendanga kujaribu imani yako. Aone utafanya nini. Ndio kwa sababu Ayubu alijaribiwa ili tuone Ayubu ameokoka ama anatangaza. Wale mmeona majaribu mwezi huu, nyinyi ni watu wa ajabu. Mko na imani kubwa sana. Haleluya. Ndio sababu shetani kamekuja kufanya nini? Hata kama uko na gari na ukute usiku wameiba, hiyo inafanya uache kanisa. Gari. Gari si umenunua tu ukiwa Mkristo.
Yeah.
Gari si umenunua ukiwa mtu mzima.
Yeah.
Inakufanya mpaka ukuji kanisa. Sema gari yako, gari yako. Gari na maisha yako nini ya maana?
Maisha.
Nani alifanya maisha gari ikaenda wewe ukabaki?
Mungu.
Basi wewe penda Mungu wako.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu utakuwa mkuu mbele za Bwana.
Bwana asifiwe. Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu kuona kweli. Hata mimi kwa hii madhabahu hii niko na msichana kwa hii kanisa, ni mshiriki wetu, ako na miaka 49 lakini amezaa. Ako sahi na mtoto. Basi watu wanafikiria amenunua mtoto lakini alizaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wa hii kanisa tu, tena mtoto bado ni mdogo tu. Sasa wewe usikae. Sijui kwa nini nyinyi mmefanywa hivi macho. Fungua macho yako, uangalie Yesu ako tayari kukuona. Umesikia hapo wimbo ikisema ameniona? Ameniona, Yesu ameniona. Mungu amekuona. Si ati vile unakujanga ni zero. Kuna kitu kura siku moja itakuangukia.
Itakuangukia.
Isipokuwa kwa hii kanisa tuko nani amepandako kwa ndege? Kabla tusome mstari ya mwisho. Beba mkono. Mwingine. Mundege wa mobili munjali driver. Hata kwa acha hata nisiende kwa ndege, hata tu kwa magari. Kulimwona nde conductor, kulimwona nde driver, khandi mundege kulimwona sana mundu wa kuona sana no. Wakusema tumefika mahali fulani. Yeye pilot kazi yake tu ni kuendesha ndege. Sasa wewe ni pilot wa boma yako. Wewe ni pilot wa boma lako, mzee wako, watoto wako, mke wako, watoto wako. Usisikie ya huku na huku, wewe endesha boma yako pole pole. Bwana asifiwe. Endesha tu pole pole. Watu wakisema oh, na wewe unajua tu nitaendesha tu pole pole. Najua boma langu nataka lifike mahali. Nataka mtoto wangu akuwe mtu. Kama mtoto wangu hajakuwa, nataka mjukuu wangu akuwe. Unajua sisi wazazi kizazi chetu hakina mkomo. Kwa sababu usipofaulu kwa mtoto, mjukuu si yako. Wacha watu wacheke mtoto na wewe sema Mungu bariki mjukuu. Bwana asifiwe. Mjukuu naye si atazaa. Na wewe uliongea kitu kwa Mungu bila hao wawili waliongea. Hiyo kitu itafanyika kwa huyo mwingine. Usione kama umechelewa. Umechelewa na wewe ni mzazi. Bwana asifiwe. Ulitaka mtoto wako aende university akamea pembe. Sema Mungu nataka mjukuu wangu afike wapi? Na atafika kwa imani. Maana ile ndio ilikuwa Haleluya. Ndio unaonaga saa ile tunaenda kama watoto wanafuzu wanamaliza kusoma, tunapataka huko hata ruchukuna. Yaani anasema si mimi mpaka hata kwa mgongo mnibebe niende nione. Kweli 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 kwa familia yangu kanaenda kanabebwa kaenda kao. Ni kitu kaliomba tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Wewe ushindwe tu kuomba uanze kuhangaika jamani. Haleluya. Ukose kuwa mtu wa utulivu uanze kuhangaika. Ukose mtu kuwa wa imani uanze kuhangaika. Wapendwa, tunaamua nini leo? Jumapili utahubiri kabisa, lakini leo ni mafunzo.
Amen.
Tuamue nini? Bwana asifiwe.
Kuomba na kuwa watulivu.
Leo nimefundisha vitu ngapi? 3 ama 4 ama 10 ama moja.
Zaidi.
Wewe sasa wao wasaidi hawatashika. Wale wameshika tu mambo mawili ndio watashika. Haleluya. Nimesema mambo mengi kweli? Mimi nimesema tu mambo nini na nini? Utulivu na maombi. Basi, na unapokea. Tuendelee hapo tu, alafu wache.
Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watarejeshwa kwa Bwana Mungu wao.
Unajua kuna watu tangu azaliwa hajawahi kunywa pombe. Beba mkono. Hata kuonja tu rafiki akupeleke ujaribu imekaanga aje bado. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na wale walionja. Haleluya. Sasa mnaona. Wale walionja kuna kitu ilifanya wakatoka huko mbio. Kama ni hivyo. Na wale wajaonja wajui na wataki
Kujua.
Lakini unajua wale walionja wako na ujasiri wa ajabu. Na wako na wanasemanga hekima ama nini? Wanajua tu wakati nilienda kwa pombe nilikunywa, nilitapika. Yaani wako na ushuhuda ya mabaya kuhusu pombe.
Yes.
Na wewe bado vile unaona tu watu wanaanguka, wanaumia, wamelea, umesema ah. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri sana kiroho kuona, uwe mtu wa kuangalia watu wenye huwa wanakuwa washiriki na wanaanguka, huwa picha yao ukikutana nao wanakaaje? Piga hiyo picha. Hata wanaweza tembea makanisa zaidi ya 10 na bado hawana utulivu. Bwana asifiwe. Na wewe unajiangalia unaona, na mimi vile nilikuja na nikaapa nikaaje, na unakaa unanyama. Bwana asifiwe. Unajua kitu ambao kinafanya watu sasa wanapotoka, kudanganywa. Kudanganywa. Haleluya. Oh, nitakufanyia hii. Oh, kwani wewe unataka kufanyiwa wewe ni kiwete? Unaendanga kufanyiwa usomeshe watoto. Kwa sababu hata unaweza pata mtu anapigia mheshimiwa ati bibi yangu ako maternity nimeshindwa kulipa. Si vizuri. Hiyo ni tabia mbaya. Mambo yako unajipanga na maombi na unafanya mambo mengine si ya kuambia watu. Haleluya. Hata kama Mungu amekubariki na mtoto, wewe jikaze tu, somea hata day school. Masomo ni ile ile. Na yule anaweza kusomea boarding wacha asomeshe. Wote watafanya mtihani Na kwanza huyu mwenye anaenda day school baridi na mkongo anaweza kuwa hata president.
Moja. Hey.
Usijilinganishe na mtu. Mimi leo nilikuwa nataka kuleta, yani kupatia watu mwelekeo kutokujilinganisha na mtu yoyote.
Amen.
Haleluya. Kuwa tu wewe. Shikali kali. Hata mimi naenda mikutano kubwa nyingi. Lakini ingine huwa naenda na gari, ingine naenda tu na pikipiki. Yaani sinaenda tu golf. Wanafungua gate kama niko kwa pikipiki ama wanafungulia tu magari.
Hapana.
Yule mwenye ameshuka kwa gari ya milioni 10 anakaa nyuma na mimi nakaa hapa mbele. Sasa wewe kaa tu wewe. Haleluya. Usijaribu kuiga maisha ya mtu
Mwingine.
Usikubali kuvaa kama mtu Usikubali ujenge nyumba kama mtu Alijenga aje?
mwingine. mwingine.
Kaa tu.
Vile uko. Na uombe Mungu maono yako yatimie. Bwana asifiwe. Na kuna wakati Mungu anaenda kutimiza. Wala watu wakusahau. Utaandikako watoto wao. Kwa sababu ya utulivu. Najua mimi napenda utulivu. Hata mimi kama niko mahali kama sihubiri, mimi siongea. Hata niliona kuongea ongea ni ujinga. Nikaambia Mungu weka hapa ni tamu saa kuhubiri. Saa watu wakichekacheka ovyo ovyo mimi nisipatikane. Lakini wewe unataka kupatikana watu wakisengenya watu. Ukaona. Kanisani wakipiga makofi Yesu ya ndola. Bwana asifiwe. Wakienda kufunga shangara uko. Haleluya. Ukipata watu wamevaa sijui mnaitanga nini pia wewe. Ukipata rinda kama hii. Unaona mtu amevaa macho ile hujui kama macho imeharibika ama ni ustare wake. Sasa tusije tukajiweka kwa mambo mazito. Fanya tu mambo yako kwa sababu hujui huyu anafanya hivyo kwa nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusimame.
Jina la Yesu nakushukuru kwa ajili wewe ni mwema. Asante kwa wapendwa ambao wameingia kanisani. Watakase, watendee mema katika maisha yao. Shetani wa kuwaibia utulivu na amani katika roho zao, tunamkataa katika jina la Yesu. Pepo toka. Shetani toka. Kuanzia leo utawatendea yaliyo mema katika maisha yao. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Haleluya.
Simama hivyo, nataka watu ambao walikuwa wamekosa amani. Kuna kitu ambayo ilikushtua sana
Mpaka ukakosa utulivu, ukakaa na wasiwasi. Kuja.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Baba, neno lako limesema kwamba kila kitu ambacho tunafanya dua itakuwa ya kwanza, na maombezi isikosekana katika nyumba zetu. Hawa wapendwa wamepoteza amani kwa sababu ya majaribu mbalimbali ambao wamepitia ndani, wengine ni kazini, wengine kwa familia, wengine kwa ndoa. Mungu wa amani, tunawaombea, rejesha amani, rejesha amani, rejesha amani, rejesha amani kazini, rejesha nyumbani, rejesha katika mioyo, rejesha. Kuanzia sasa watakuwa na amani. Tunawaombea Mungu wa amani, tukijua utatenda. Tunakataa pepo mtu ambaye alikuwa na wasiwasi, mtu ambaye alikuwa na utulivu, akakosa kubarikiwa, akakosa kusonga. Tunamkemea katika jina la Yesu. Pepo toka, shetani toka. Baba, takasa watu wako kuanzia leo, walete ushuhuda wamekuwa na amani, maana utawapatia hekima na ujasiri ya kushinda mitego na majaribu mbele yao. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Asante. Mungu amani awape amani. Salamia bibi, upokee hii amani. Barikiwe sana. Mungu akupe amani. Mungu akutendee akupe amani. Mungu akutendee akupe amani.